Nitapenda kumtolea mfanyabiashara mwenzetu huyu Mama Bonge kwa sababu yeye alikuwa na changamoto ya mzigo wake hapo bandarini. Kwa hiyo kwa ujio wa waziri tu, siku moja kabla akapigiwa simu kwamba bwana, njoo toa mzigo wako hapa bandarini. Umeona eh? Hiyo ni faida ya sisi kutengeneza ukaribu na uongozi, kueleza changamoto zetu imekuwa wepesi kwa mfanyabiashara mwenzetu Mama Bonge. Dar es Salaam ni Dar es Salaam, huwezi kufananisha na mkoa mwingine. Hasa changamoto niliyoiona jana, wamezungumza watu wa mkoani. Sasa changamoto ambazo anazipata mfanyabiashara wa Kariakoo huwezi kumlinganisha na changamoto anazipata mfanyabiashara wa Tanga au wa Mbeya. Waziri kwa namna moja ama nyingine katuwezesha, katusaidia, maana mzee siku tatu karibia zilikuwa na karibia siku tatu mpaka mbili hatukufanya biashara. Sasa kauli yake jana kidogo imeonyesha kidogo mwanga. Alhamdulillah, leo tumeanza biashara.
Tumekaa na waziri mkuu, tumeongea naye, tumefikisha mawazo yetu, tumefikisha changamoto zetu ambazo tulikuwa nazo, na kuna baadhi ambazo aliziweza kuzitatua hapo hapo kwa kusimamisha muda kamata kamata za TRA na kusitisha task force, kwa sababu hawa watu ndio walikuwa changamoto, wanatuwekea sisi changamoto biashara yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri mkuu kuweza kuja kutusikiliza sisi wafanyabiashara, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika kulingana na matatizo hayo hayo ambao jana tuliweza kupatia solution, na mengine pia ambayo kuna kamati maalum itaweza kufuatilia na kupewa majibu ndani ya muda mchache.
Kama mteja niliathirika baada ya maduka kufungwa kutokana na nilikuwa nahitaji mzigo ili niweze kusafiri. Kwa hiyo ikabidi nisubiri kwanza mpaka wamalizane na serikali ndio nije kufuata mzigo wangu ili niweze kusafiri. Nashukuru serikali kwa kukaa na wafanyabiashara kuongea na kumaliza hili tatizo lililokuwepo, maana mambo mengi yalikwama kibiashara.
Naishukuru sana serikali kwa kufanya jambo kuwa jepesi kwa muda mfupi. Sasa hivi tunaendelea na biashara zetu na kila kitu kinaenda sawa, wateja wanaingia kwa wingi madukani na tunazidi kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Tunaishukuru serikali kwa hilo.
Sisi ni wale ambao tunategemea maduka yafunguliwe ili tuweze kuposti vitu kwenye status zetu, kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunaweza kupata wateja. Na of course kuna muda tunapata hadi wateja wa nchi za jirani, Kongo, Rwanda, Burundi, umeona. Kwa hiyo hii imetusaidia sasa tena kurudi kwenye michakato yetu ya kila siku. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru sana serikali ya awamu ya tano, Mama Samia pamoja na waziri wetu Kassim Majaliwa ameweza kutusikiliza kwa mara mbili. Unajua sio kitu kidogo kwa waziri kuja mara ya kwanza Kariakoo, alafu watu wakaleta tena mgomo na mizozo na kuamua tena kuwasikiliza wananchi wake. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo hii serikali ya awamu ya tano ipo kwa ajili ya wananchi wake. Yaani unaposikia hapa kazi tu kweli nimekubali. Na tumerudi tena, tunafanya kazi tena. Wateja mje Kariakoo, msiwe na wasiwasi. Wale ambao bado mna mashaka, mpo nyumbani mnawaza kwamba pamefunguliwa pajafunguliwa, bwana, jambo limerudi leo tena na tunaendelea kama kawaida. So mimi nawakaribisha wateja mje, wale ambao mnatucheki DM muweze kuja huko, muweze kwenye mitandao ya kijamii, mje Kariakoo tuweze kufanya kazi. Mimi ni hayo tu. Dozen Selection, peace.